Wapendwa taifa takatifu la Mwenyezi Mungu, tupo tunaendelea na kipindi chetu cha Pasaka. Tupo katika juma la tatu na tafakari yetu ya neno la Mungu leo siku ya Jumatano, juma hili la tatu la Pasaka, tunasikia kutoka somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 35 hadi ya 40. Yesu aliwaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmesikia wala hamuamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, wanafamilia takatifu ya Mwenyezi Mungu, hii ndiyo somo la Injili ambalo tumelisikia siku hii ya leo ya Jumatano ya juma la tatu la Pasaka. Tunapofanya tafakari yetu ya neno la Mungu siku ya leo na hususan somo hili la Injili, basi inatualika tuingie katika mazingira yetu ya kawaida. Ukiangalia mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, hata hapa kwetu, kila kabila au kila mahali, kila mkoa, kila kabila wana vyakula vyao ambavyo ni vya msingi. Kuna wengine chakula chao kikubwa labda kwa sababu ya kulima mahindi, basi chakula chao kikubwa ni ugali, au kwa sababu ya kulima mpunga, chakula chao kikubwa ni wali. Sehemu nyingine basi wanavingia viazi, au sehemu nyingine chakula chao kikubwa ni ndizi. Huu ndio utamaduni wao. Na pengine hata wanapopokea mgeni, mgeni huyo anakaribishwa na kupewa chakula kile ambacho kinapatikana katika mazingira yao. Na kama kuna mgeni pia, kama ninavyosema, anaweza akapekewa chakula cha pekee kabisa. Kwetu sisi hapa mara nyingi tutamchinjia mgeni kuku. Hiyo ndio hali yetu ya kawaida. Bwana wetu Yesu Kristo katika mazingira ya mtindo huo huo anatuambia na sisi wafuasi wake, anatuambia na sisi waamini tunaomfuata kwamba chakula chetu kikuu kama wafuasi wake, kama watu wa imani, ni kula mwili wake yeye mwenyewe na kuinywa damu yake. Ndiyo chakula chetu na ndiyo kinywaji chetu. Tutakaposhiriki kula mwili huu na mkate huu, anatuambia hatutaonja kifo kamwe, tutaishi milele. Hapa na pale katika maisha yetu tumeweza kuwa watu wakosefu. Kristo ametumwa na Baba ili kuja kutuvuta, kuja kuturudisha, kutupeleka tena kwa Baba. Yawezekana na sisi tukawa tuna makosa mengi, pengine labda kujitafutia vyakula vingine huko na huko, sio kile ambacho tumepikiwa na mama au tumepikiwa nyumbani au tulichoandaliwa rasmi kwa ajili yetu, chakula ambacho Mungu mwenyewe, Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ametupatia. Tukawa tunajitafutia vyakula vingine huko, pengine vikawa na athari kwetu. Na matokeo yake ndipo hapa tunakuja tunakuta tumetenda dhambi, tunaacha kupokea Ekaristi na mambo mengine ya namna hiyo, kujitenga na Mwenyezi Mungu. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia pamoja na hayo basi tusikate tamaa, kwamba kila anayemwangalia yeye aliyetumwa na Baba, anayemtazama Yesu atapona. Turejee katika safari ya Waisraeli walipokuwa wakienda katika nchi ya ahadi, vile ambavyo walimkosea Mwenyezi Mungu kule jangwani, wakaanza kuabudu ndama yule wa shaba. Mungu akawapatia adhabu, wakaumwa na nyoka wengi, wengi wakafa. Lakini Musa anamlilia Mungu kwamba angalia watu wanaangamia, na Mungu anamwambia tengeneza nyoka wa shaba, mpandishe pale juu, ili kila atakayemwangalia na atapona. Basi leo hii pamoja na kwamba tunapewa chakula ili tuwe na nguvu, lakini pale ambapo pengine tulikosea tukajitafutia vyakula vyetu wenyewe tukakuwa tumekosea Mwenyezi Mungu, basi tunapata tena upatanisho na Mwenyezi Mungu. Tumwangalie Yesu, tumtazame Bwana wetu Yesu Kristo, na hapo ndipo tutakapoweza kupona, tutakapoweza kurudisha tena mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu.
Ndugu zangu wapendwa, wanafamilia takatifu ya Mwenyezi Mungu, tuendelee na furaha ya Pasaka tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Niwatakieni nyote Jumatano njema, niwatakieni nyote mwendelezo mwema wa sherehe za Pasaka. Kwa siku ya leo ya Jumatano ya tatu ya juma la tatu la Pasaka, ulikuwa na mimi Padre Nicodemus Kiumana, padre ninayefanya utume Jimbo Katoliki la Mpanda na paroko wa Karema. Niwatakieni nyote siku na wakati mwema. Asanteni.